Sogea huko basi kidogo, kwani lazima ukae karibu na mimi?
Wewe ongea bwana, mimi nataka nitoke sasa hivi.
Aya, ni kweli sasa. Mimi ugomvi wetu ni ule ule, mimi na wewe. Swala letu ni lile lile. Nataka uoe. Mimi nimechoka kuishi peke yangu hapa.
Kwani wewe dada, mbona mimi hutaki kunielewa? Kila siku tunapigana magizana, tumpigana makelele humu. Kila siku tunagombana swala hilo hilo moja. Nimekwambia mimi muda wangu wa kuoa utakapofikia, mimi mwenyewe nitaoa.
Hivi miaka unaona inaenda mbele au inarudi nyuma?
Inaenda mbele.
Na ukijitathmini
Muda wangu wa kuoa bado ukifikia nitaoa.
sasa iko hivi. Unajua mimi nimeshasherehekea sana mashughuli ya wenzangu. Nimeshaenda sana na nimeshatoa sana michango. Eh? Sijui mtoto wa mama Juma, Juma yule Juma, kaoa Juma. Eh? Mimi nimeenda na mchango wangu nimetoa. Eh? Mtoto wa mama Zalia yule ameoa. Mimi nimeenda na mchango wangu nimetoa. Sasa unafikiri nitaendelea kutoa michango mpaka lini? Na mimi itarudi lini kwangu? Eh? Na mimi nataka nirudishie ile michango na mimi nisherekee mdogo wangu anaoa.
Kwani wewe tatizo lako ni hiyo sherehe ambayo unaitaka, si ndio?
Vitu vangu virudi.
Nataka nikufungie kigodoro ucheze hapo nje.
Nafurahi mdogo wangu kaoa.
Ufurahie ugaligale.
Kama kawaida.
Sasa subiri. Hiyo 50,000.
Kwa hiyo hii ndo tayari tunamwita mtu aandike barua hapa. Tunapeleka, si ndio?
Nisikilize kwa makini. Hiyo shilingi 50,000. Right? Najua vigodoro vyenu ni 80,000, 70,000 hivi. So utaongeza hiyo shilingi 30,000, utafunga kigodoro chako hapo nje. Utacheza, utagalagala mpaka utakapoona wewe umetosheka. Alafu kingine, hata kama hiyo 30,000 huna, mimi nitakuongezea. That's all. But muda wangu wa kuoa ukifikia, mimi nitaoa.
Siwezi kucheza kigodoro bila sababu za msingi wewe. Wewe. Jamani, hivi nashindwa kuelewa. Hivi una matatizo gani lakini?
Biashara inakuwa
Shoga yangu Jumatano ile.
leo. Ah, lakini hakuja kucha bado ndo kwanza.
Bado mapema tu.
Halijazama jua.
Oh.
Miss Kikojozi tena. Afanya fashion show zake. Dunia ina mambo hii.
Waziri wateule anakojoa shoga yangu.
Ndugu yangu. Mbona kilala kwa bwana pale mashaka? Bibi anahesabu boriti eh? Halali yule. Sasa kilala si ndo analimwaga. Kuna ndoa hapo. Ona shoga yangu leo siuzi. Wamepita wale. Siuzi shoga yangu.
Hata ila mchezo leo sijui kama utapata.
Bibi mdomo ukoma usinigombanishe na watu. Ehe. Alo ya misi kalimwaga kojo, Mwajuma kojo. Shoga yangu baadaye.
Haya poa.
Yaani leo ndo kaipata fresh.
Nakwambia leo, nakwambia tumempa kitchen party bila vyombo.
Anachezea jeshi la mtu mmoja eh.
Mama. Jamani nyie acheni kwanza, awali ya yote mimi niliyofurahi pale mama alipovuta lelele.
Kichwa kule nakwambia nisaidieni. Au kusaidiana?
We mwana Idi mwanangu, yaani ni vyombo umeacha hivyo hivyo, cheki miinzi inapong'ong'a eh. Ulichokijua wewe kuvaa sare na kwenda kumsuta mtu mtoto mbea wewe kama mama yako. Hebu nendaga kachukue maji huko uoshe vyombo hivyo. Nakwambia leo tumempa kitchen party bila vyombo.
Yaani mama, mimi leti nikimpata peke yangu mimi yule, nitakavyomfanya yule, hanisahau yule.
Ha. Ah, uwezi mwanangu wewe peke yako atakufiligisa mpaka basi.
Ah, mama.
Kumbe.
Sasa hata mtu kuniacha peke yangu. Hizi jeshi la tatu jamani.
Shikamoo mama.
Hebu njoo kwanza.
Mimi?
Njoo na huyo mwenzio, ndiyo wewe, kwani nani? Haya, huyu kinyago umemtoa wapi? Eh? Kumbe nani? Hebu mtizame kwanza miguu kama mbu, umemuona?
Hapo sasa. Yenyewe kwa msisimaa, tafikiri mchicha. Unakosa matunzo.
Hivi we baba, masharti ya nyumba yangu huyajui? Eh? Nilikuambia kwamba sitaki kumuona Mwajuma wala Zaituni ndani ya nyumba yangu, na huyu kimwanyago chaidi katokea wapi ndani ya nyumba yangu? Eh?
Eti chiki miguu yake ilivyomchomoka tafikiri ni wa Ikulu.
Hey! Ngedere katema bungo babu tena mchana kweupe.
Oh, fungo.
Kwa nini mnapenda kunifanyia hivi?
Wewe hujui mkataba humo ndani au? Yote vinyago siku utaota. Ah.
Nzuri sana.
Jamani, vitu gani ambavyo mnavifanya jamani nyinyi eh?
Tizama kwanza kaa kikuku kizungu.
Nakwambia. Kama kuku la kunyonyolewa.
Wataka kupandisha mashetani umetuna namna hiyo.
Nakwambia.
Usifanye kitu chochote, naomba unisikize.
Hii kweli ngolo wanje.
Usifanye kitu chochote, sawa?
Nakwambia ngolo anje ngolo anje.
Unasemaje? Unajua sikuelewi.
Jamani, hebu mwacheni basi jamani eh? Oya. Yeah. Jamani, vitu gani hivyo mnavyofanya jamani? Mbona mnanifanyia vitu kama hao? Hao wamenirudia na mie mama yake na watoto wake wote.
Yaani angetutambua tungemdundaje? Hey, yaani tungemdunda hatari.
Watanipigaje leo? Jamani.
Chezea we. Makubwa aje.
Jamani. Makubwa kweli.
Kwa hiyo kumkimbiza wewe mwanamke wako ndio umeamua tufanye mazoezi, si ndio hivyo?
Wala wala huna kabisa.
Eh? Kwa hiyo na nyie mnacheka kama mazuri, si ndio hivyo? Eh?
Kweli. Sema nini mmenikimbizia mbuzi wangu jamani?
Ngedere katema bungo.
Chachu! Wala inogi. Mmekipigaje? Hao mmefanya vibaya.
Yaani leo shoga yangu.
Bishosti.
Wewe tunakuita wewe.
Sio kama hujatuona. Hivi umetuona. Maana raha ya ngoma mwachana kuja hapa. Kuja hapa. Ndo nakuuliza maana unieleze unitwanze yaniingie. Kitu gani? Tumekaa tumezungumza wote, eh? We ukaona uyabebe uyapeleke ili nini? Akugaie pesa anazopokea za pango au?
Mimi sijaenda kusema kitu chochote je.
Leo una haya we mtoto fisadi kiwembe, mimi nilikuwa nakusikia tu, leo ndo nakuona. Ulitaka unsutishe mie? Mimi kwa taarifa yako mtu mzima ovyo eh? Mimi sisutwi, nazua umbea vizuri. Unisuta ujipange. Nakueleza embe kwa kizungu mengo.
Muone alivyokuambia. Yaani binti amekushinda, ukaenda kuyapeleka asubuhi kweupe.
Nakwambia yani kichefuchefu kitupu, sura nzito kama futari ya magimbi, umenywea kama mkate kwenye chai. Sema sasa na hapa. Si umebeba umeenda kusema? Nasema tukusikie, wewe si mwanamke? Unajifanya mwanamke kweli, kumbe kitako cha baskeli. Una nini wewe? Mpaka kutoka sio ukatuzalilisha watu wazima ovyo, kwenda ukayasema ukayapange ukayaongeze. Sasa ndo ninakwambia. Fanya unayoyafanya. Upo bibi kama wewe? Mimi si gogo kama utalitikisa litakwenda. Mimi kisiki bibi. Tena ukigusa umejikwaa.
Ona kilemba kilivyompauka.
Ndio umbea, unazeeka siku zizo, mtoto mdogo, bwabwa shingo haja kutoka, lakini una sura kama mzee wa miaka 60. Cheko la umeme.
La umeme huo.
Huo ukome umbea.
Tena ukome, ona lemba lile.
Ukome. Na tena ndo ninakwambia, kama unajifunza uache, kama umezoea ukome.
Halo.
Na wala simuogopi mama Mwanaidi, simuogopi mama Mashabani wala mama Juma kwa taarifa yako.
Tena ukome kabisa.
Watu wazima akili
Bibi, ndio nakwambia tena mtu mzima wewe, mtoto mdogo usijijua.
Hey, halo.
Halo. Ya umeme utarudi.
Mimi nilikwambia usimwambie kitu chochote.
Umeenda kuambia.
Kwa hiyo unaogopa? Wewe unaogopa?
Ila unajua wale ni marafiki zangu kabisa. Leo hii wamekuja wamenichamba, wamenifanyia vitimbu, yani huwezi amini.
Nishakwambia kwamba wewe waache, mimi nitadili nao mimi, wewe achana nao. Umeona? Lakini mimi niwauliza makusudi kwa sababu wamezoea umbea. Kwa hiyo wewe achana nao, nitadili nao mimi.
Hata kama lakini wewe hukupaswa kwenda kusema hivyo, maana mimi nilikukataza na mimi nilikuibia tu siri.
Kwani nilikutuma? Nilikutuma, si ulinyanyua miguu yako kama vitasa vya mlango umekuja hapa. Si umbea wako ndio uliokuleta. Nimekutuma uje uniambie.
Basi aishe mama Mwanaidi.
Bibi tafadhali. Tena tafadhali sijakutuma uje hapa. Umejileta wewe mwenyewe na mdomo wako na umbea wako ndio uliokuleta. Nishakwambia tangia mwanzo kwamba niachie mimi, nitaongea nao mimi. Hili ni jeshi la watu watatu, wewe bado unaangalia unachokitaka kitu gani?
Mimi pale nilifanya siri kwa sababu mimi nakupenda we kama mamangu, nikaja kukuibia siri. Wewe ulipaswa tu umeze moyoni, usiende kuwauliza wale.
Sasa mimi mwenzio tabia ya kumeza moyoni sina. Umeniambia nimeenda kuwauliza, afu nikakwambiaje nitakusaidia mimi, nitapambana nao mimi. Bado unaangania unataka nini?
Basi sawa.
Chumba ndo kama hivyo umekiona, hakina matatizo. Sema hapa jinsi palivyo hapa maji haingii na chumba ni safi kabisa. Yani safi, hakina matatizo. Mama Naidi tayari kakiona chumba mteja.
Oh. Haya basi nipe mtonyo wangu kabisa.
Bei ni ile ile tuliongea.
Ile ile tu shilingi 10,000 wewe lipia. Ile ile.
Wewe nani? Za asubuhi dada.
Sijaziandika. Hivi wewe mwanamke unalala mpaka saa hizi, hujui kwamba leo zamu yako ya kufagia?
Kwanza nilikuwa sijalala. Nimeamka muda mrefu, niko ndani pale tu nimepumzika kwa sababu leo sijisikii vizuri naumwa. Lakini pia leo sio zamu yangu ya kufanya usafi.
Hilo nalijua kwamba zamu ya Mwanaidi na Siwa, lakini siwezi nikafagia wakati wewe upo. Wewe una kazi gani? Sasa sikiliza.
Siwezi kufanya usafi wakati zamu ni ya mtoto wako mama. Sasa nafanyaje usafi wakati zamu ni ya kwenu?
Sikiliza nikwambie sasa. Utake usitake, fagio ili hapa utafagia.
Ufagio wako hapo. Siwezi kufanya usafi leo.
Wewe mwanamke unajeuri sana. Sasa sikiliza, leo namfuata huyo leo mwenzio uko sijui kazini kwake, sijui kijirani kake, aje afagie hapa. Shenzi wa tabia wewe. Leo
Miogo mwanangu kama gogo la ngumu kweli.
Hiyo ya kwa tumbo mimi naijua hiyo. Ungeenda pale kwa Yemen pale ingekuwa fresh.
Kwa kama gogo.
wewe umeoa mwanamke au umeoa mzigo umeweka ndani? Mwanamke si wa kufagia uwanja na si wa kupiga deki chooni. Mbaya zaidi, mke wako kaingia leo chooni kaeka mzigo huu, alafu kakataa kupiga deki. Maana yake nini?
Hatari.
Unajua sometime mama lazima utumie ustaarabu bana. Vitu vingine unasubiri mtu arudi nyumbani ndio umwambie. Hapa kazini bana, mbona unakuwa hujiheshimu mama?
Hivi katika wenye kazi wakiambiwa watoke na hii nayo ni kazi, hii nayo ni kazi.
Hey, mama, naomba tuheshimiane. Tambua hii ni ofisi ya watu. Sasa unachukua vitu unavyotupa, unajua mama nakumind vibaya.
Watoto shikeni adabu zenu na adabu ziwashike. Siongei na malaria, anaongea na mbwa anayeeleza malaria. Mpo?
Unazingua.
Lakini mama bwana unifanyii fair bana. Wewe ni mama mwenye nyumba tu. Alafu sometime lazima uangalie na mazingira. Sio kila kitu unachukulia poa tu. Ungenisubiri ningerudi nyumbani tungeamaliza tu. Sasa mambo gani haya? Tunazalilishana hivi. Mambo ya chooni, subiri turudi nyumbani bana. Mama unazingua bana.
Sina muda wa kupoteza, nimekufuata bwana mkubwa wewe, twende ukapige deki chooni, twende.
Mimi, hebu msubiri basi. Mbona unakuwa na pupa pupa bana? Unatafuta kunionyesha mashetani tu ya kwetu ni wala ya nke. Wewe nenda bana, mimi nitakuja.
Kwa hiyo unaamua nini? Unaamua nini? Unaenda huendi?
Mimi nitaenda, sema nitachelewa bana.
Sasa nakupa dakika hizi mbili, kama hujaja Siwa ndani ya kijiwe, Mwanaidi ndani ya kijiwe, tunakujazia nzi kesho hapa kijiweni kwako utapaona kama kituo cha polisi upo.
Uo nkwala tu, wewe hauna lolote.
Ndio nishakwambia.
Wewe hauna lolote. Unafikiri ukiongea hivyo mimi nitatetema? Siwezi kutetema wewe. Hayo majina tu.
Hatari.
Na wewe unacheka nini sasa?
Sio kama sijui kuvunga.
Ina maana wewe unajifanya kana wewe una macho sana, si ndio?
Hamna chinga. Sio hivyo.
Kwani nani bosi hapa?
Wewe. Bosi wewe, ila mimi nimecheka tu. Mimi nimecheka.
Kwa hiyo wewe unanicheka bosi wako, si ndio? Kwa hiyo wewe umekuwa na kifua kuliko mimi, si ndio?
Hapana, mimi sio kama nimekucheka. Mwenye kifua mwanadada aliyekuja hapa sio mimi.
Sasa Devi, nasema vipi kuanzia leo, kuanzia muda huu ninaongea sasa hivi, sitaki kumuona huyu.
Hilo liwepo hilo.
Na kila kitu kinabaki juu yako.
Chinga
Sasa.
Acha bana vitu vyangu.
Baba si uache.
sio hivyo.
Wewe si hujui kuvunga?
Karibu.
Unajua sometime unazingua, unajua.
Sasa nazingua na nini?
Ina maana hujui au?
Nimechoka jamani, kila siku maneno. Umeondoka hapa vizuri tu, sasa hivi umerudi tena na mambo mengine. Nimechoka mimi.
Mimi sihitaji matatizo, unajua.
Sasa nimefanyaje? Si uniambie nimefanyaje? Umetoka hapa vizuri tu, sasa hivi unarudi tena na matatizo. Nimefanya nini?
Naomba unisikilize kwa makini. Unapoishi lazima uweze kuishi kwa kufuata mazingira.
Ngoja ndugu yangu, taratibu. Pole, huo ndo ukubwa huo. Jikaze, jikaze. Huo ndo ukubwa. Ukisikia ukubwa wa jalala ujue takataka zote zinatupwa kwako wewe hapo.
Hakuna, huu sio ukubwa bali kuzeeshana. Mimi mtoto mdogo kabisa.
Eh? Taratibu. Vipi, yanazidi? Chukua hii, zuia. Zuia hapo.
Yatachuja.
Eh?
Yatachuja.
Wewe unaonekana hutaki kushaurika wewe. Pole pole ndugu yangu, pole, jikaze. Taratibu, pole pole swaiba yangu. Utakoma siku nyingine. Ngoja kwa ngoja ngoja. Utakoma siku nyingine.
Nimekoma sana.
Siku nyingine ndo ukome kuja Tandale. Tuachie sio wabishi.
Wekombe. Hivi wewe mwenzio anaumwa, ujinga gani ambao unamletea hapo?
Oh, una akili sawa sawa. Unaona mimi ndo nampa huyu msaada. Jinsi gani anaweza kutuliza vitu vyake akavizuia. Wewe unaongea nini?
Unamsaidia nini hapo?
Usipende kuongea vitu vya ajabu. Haya, wewe huko unaenda wapi? Unaenda wapi huko?
Mimi naenda chooni.
Ngoja kwanza bwana. Ngoja kwanza. Ina maana wewe vitu vinavyotokea hapa ndani wewe mwenyewe uvione.
Kwani kuna nini mwanangu? Hebu achana naye. Yule hana akili. Kwani kuna nini?
Kwani kaka wewe uone?
Tatizo sio kuona, tatizo sielewi mwanangu, si unajua tena?
Mama yako amefunga choo. Amesema hakuna mtu yoyote ambaye ataenda huko kujisaidia mpaka yeye atakapoamua. Kwa sababu kuna mtu sijui amechafua, sijui juzi, sijui jana hajaflashi. Kwa ndo kama hivyo amefunga na amesema hakuna mtu yoyote ambaye ataingia mpaka yeye atakapoamua.
Hilo tatizo. Kwani humu sisi tunalipa kodi humu? Kwani tunakaa bure?
Pole.
Na yule naye vipi tena?
Kaka yule pale unavyomuona ana tumbo la kuharisha. Na sikufichi, light kama Yule bwana aliyesimama yule aliyesimama ndo angekuwa vile. Sijui pangekalika.
Akiwezekani kitu kama hiko. Mimi siwezi kukubali bwana. Kama humu tunalipa kodi, ni lazima tuende na chooni. Mimi namfuata, kana namuogopa ni nyinyi, lakini mimi siwezi kumuogopa. Mimi namfuata sasa.
Mfuate baba.
Mimi namfuata bwana.
Ngoja kwanza chief.
Wewe mama wewe. Wewe mama Mwanaidi. Njoo huku kwanza bwana, unazingua. Pole pole ndugu yangu.
Nini?
Unajua sometime mama unazingua. Humu ndani sisi hatukai bure, tunalipa kodi. Sasa vile tunakuwa kama tunakomoana vile. Mambo gani yale sasa?
Tena wewe ndio usiongee kabisa. Jana mke wako kagoma kufagia, kagoma kupiga deki chooni, alafu leo unakuja kusema watu leo. Kila mtu ajifanye yeye mwenyewe chumbani kwake. Hamjanisaidia mfuko wa simenti wala tofali. Mmenielewa?
Kwa hiyo wewe choo umeona dili sasa, si ndio?
Ndio.
Choo sio dili kule kwetu Newala. Kama choo kingekuwa dili kule Newala tusingejisaidia kwenye vichaka. Unazingua. Sisi tunalipa kodi hapa. Kama tunalipa kodi inabidi twende na chooni.
Kwa hiyo hiyo kodi yenu ndio mharibu chooni kwako. Kama huko kwenu Newala unakuona ni muhimu, mbona umekuja hapa Tandale?
Hayo.
Yamegonga hodi.
Yamekuja. Peleka ndani.
Sawa, acha niyapeleke.
We.
Hebu muache sasa. Muache.
Yajaza huko huko, yajaza chumbani kwake.
Kabisa. Ingia ndani. Pisha. Nenda huko ndani, nenda kabisa. Mwache aende wewe.
Hebu ache bwana wewe.
Nenda huko usitoke.
Anazingua tu ule mama.
Tokomea kabisa.
Sali.
Afu hata haya haoni.
Mwenzangu, ukiwaambia wanakuja juu, ukiwaambia sijui nini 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 nini, sisi tunarogana kurogana bongo.
Inahusu kwanza.
Aha, babu tutawaambia madogo madogo, hatuwaachi. Cheko la umeme.
Halo.
Huo babu umerudi.
Oh!
Twende shoga yangu sisi tukasutu.
Mwenzangu, balaa. Yaani mchafu.
Nilishakwambia kwamba nitakapokuona ama zako ama zangu, na nimewasikia ni kila kitu mlichokuwa mnakiongea. No, watizame kwanza sura zilivyowashuka. No, mnapenda kusafiria nyota ya Mama Mwanaidi. Mama Mwanaidi nyota yake ya pesa bibi, kutwa anatembea na ulinzi. Nyie nyota zenu za vidonda bibi, kutwa mnapepea nzi mpo.
Sasa kama tatizo ni nyota shoga yangu, tunabonyeza reli.
Si ndo hapo shoga yangu.
Bonyeza reli tena hapo unaangalia mwenye kutuma mivocha kumtumia mtu.
Ndio, kila kitu.
Au kukupa salio, yani hiyo inakuwa juu yako. Tatizo sio nyota shoga. Kama tatizo nyota bonyeza reli uongo.
Ndio.
Watizame kwanza sasa, sikiliza. Kauli yangu mbwi mbwi Mama Mwanaidi kama mbwai mbwai tunasinywa maskini yake kuhusu sasa leo. Ngoja nikuoneshe ili ujue kwamba China bibi sijaenda kuuza vitumbua huko.
Mama Mwanaidi, hawe nakujaje? Mnataka kujaza watu ugomvi unahusiana nini sasa hivi?
Hey, bibi we, asikaushe koo bibi we.
Njoo mwenyewe. Njoo mwenyewe.
Ah, babu we. Sikia nikwambie, huu mwili wa mapenzi shoga yangu sio mwili wa kupigwa, utaka kuniumua. Mtoto mzuri, mtoto naitwa ndani ya donge. Bibi, huu sio mwili wa kupigwa, huu mwili wa mapenzi. Na kama una ubavu kweli ungeenda kuogelea ukapiga mbizi ukakota kile kigodoro chako cha utafikia kimechoka kwenye pipa la lami.
Kama mwanamke kweli mbona umekimbia? Kama mwanamke kweli wewe mbona umekimbia? Kweli njoo.
Babu we, ningetaka kupigana ningeunga ushoga na matumla eh. Ha, babu mimi nakuchamba mpaka unazirai, lakini hano, bibi hano mie hano. Kapigane na Wachina wenzako huko.
Nenda zako huko.
Kwenda huko.
Timua huko.
Oh.
Na wewe nitakapokuona umetangaza na kwambia ama zako ama zangu.
Wewe muone vile mimi utaniwezea wapi?
Tizame kwanza.
Umemshindwa yule. Yule ndo muoga.
Mbona umekimbia kama nyie wanawake kweli mbona umekimbia? Na narudi.
Subiri, subiri. Wewe nini vipi? Eh? Hebu niambie basi, sio unapiga kelele, mimi nimekuingiza mkilizi tu. Hebu niambie. Makelele. Umeninyota mimi nakuja unasikia? Eh. Basi.
Mama, njoo nimsikie, njoo nimkasikie. Njoo nimkasikie. Nini? Njoo. Sikia mama.
Wamekuja mama yake.
Unaua mwandani.
Hey hey. Shosti! Wawe! Mwenzako mimi nazuga hivi ili ijulikane redio sio. Mama redio hii ya taarabu. Hey, hello! Hello! Wawe!
Fungua mlango bwana.
Nazuga mwenzako mimi nisije nikumbuke kuisha mimi. Nini? Dida huyu. Sasa hizi shosti. Mwenzio nimefungulia redio, nimenunua redio hivyo. Nilikuwa najaribu kufungua Clouds Times nisikize vipindi ya taarabu. Kwa hiyo nimekosa kipindi cha taarabu, nimekaa kipindi cha zikiri, si mashetani, ndio iko unakisikia. Mama yake.
Hivyo unafanya watu kama hana akili, si ndio hivyo? Hebu pisha humo ndani.
Nini unataka kwenda wapi sasa mama?
Subiri, toka, toka niingie humo ndani.
Haya basi mama.
Ingia mama, ingia.
Haya makubwa. Mwanaidi, hebu njoo mtoe mwanamke mwenzio huko. Njoo mtoe.
Subiri basi nimtoe mimi mwenyewe, acha nimtoe mimi.
Haya, ingia ukamtoe mtu wako.
Namtoa mimi.
Mwedi nini?
Haya, nenda Mwanaidi.
Haina haja.
Nenda, nenda, nenda.
Utajikata utapata damu unayotaka. Twende.
Toa nje, toa nje. Kalisha hapa. Hivi wewe, Subiani, Masai au kitu gani? Nakuuliza wewe.
Sasa mimi mwenyewe
Wewe niache, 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 niache. Wewe Subiani, Masai au kitu gani? Hivi.
hao wananirudia.
Hivi wewe baba, hivi wewe.
Odi. Odi odi. Yaani asubuhi asubuhi lazima uende huko. Mbona maji hujaweka huko?
Umekumbuka kuamka tu na kwenda chooni, si ndio hivyo? Mishuka yenu hii mliobwandia umemwachia nani? Hivi wanangu nyie, kubwana kitandani mtaacha lini? Ujue mnanisikitisha sana mama yenu. Kila siku nyie mnakojoa kitandani. Mimi nimechoka na tabia zenu.
Kikojozi na nguo kaitia moto na ndani kuna viroboto. Ao what? What? Hakuna haja ya kulumbana wala kumtafuta nani aliyekojoa, wakati kwa kawaida hapa ndani inaeleweka, mtoto mtoto tena na mama wote vikojozi. Tatizo liko wapi? Wewe mwanaifu, katoe godoro pale ndani.
Usione na kuangalia labda na kufurahi. Tena wewe mlevi, shika adabu yako, nakwambia shika adabu yako.
Ngoja ngoja ngoja
Mambo ya vikojozi vya wanangu mimi humu ndani, wewe anakuhusu nini? Yeye anakuhusu nini? Eh?
ngoja ngoja, kila kitu kinajionyesha chenyewe. Hii nini?
Hata kama lakini hakuhusu.
Ngoja ngoja, vitu viko ndembe ndembe, mmeviloweka hivi vitu. Wewe Mwanaidi mbaya wewe, Yaani wewe kama una tenki mbaya wewe, kwa sababu kitu umekiloweka kabisa, Kimelainika ndembe ndembe. Mimi mama nitakusaidia kitu kimoja, nitaenda kulitoa ile godoro ndani, nitakuja kuanikia juu ya bati. Sawa mamangu, umeweka. Mimi nitawasaidia, naenda kuwaletea godoro, naenda kuanikia.
Nakwambia humu ndani utahama.
Ngoja kwanza, mimi Humu ndani siwezi kuhama. Mimi humu ndani sinalipa kodi, kwani nakaa bure?
Hata kama
Ngoja mama, mimi wewe nakulipa hela. Wewe Mwanaidi mamako sinamlipa hela mimi. Sasa niame niende wapi? Nasema humu ndani siami, na ukweli mkiloweka hivi. Nasema naenda kuleta godoro niwaanikie huku nje.
humu ndani utahama, nakwambia kwanza nimekuchoka, utahama humu ndani. Kama wanangu anabwanda wewe, yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini nakuuliza?
Mama ndio na ame mama ame. Mama atahama tena.
Kelele huko na wewe, eh? Yote hayo umeyataka wewe, hebu ona. Kila siku mna kazi ya kubwanda, mashuka ufua, eh? Umenielewa?
Lakini mama mimi sijakojoa, kila siku nanisingizia mimi nimekojoa kata.
Wewe pitia hapa. Pitia usaini, unaangalia vipi unijui au? Jina lako. We mama, wewe. Haya, njoo.
Kuna nini tena?
Njoo usaini jina lako.
Nyumba hii yani haiishi vituko kwa kweli. Kuna mshahara?
Ah, ukishasaini hapo ndo utajua kama mshahara shilingi 10,000 50,000 utajua gogo. Kulinga kote mwandiko wenyewe basi.
Alwatan Chinga.
Niambie mwanangu.
Kama kawaida.
Yaani wewe asubuhi asubuhi tu unanesa.
Mbona umesimama kwenye mlango wa airport?
Mambo yetu yale.
Au sio? Sogea basi Chinga hapo bwana.
Mtanivunja mguu mwanangu. Mbona unakuwa hivyo?
Pole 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 pole, ngoja.
We Chinga.
Yaani inabidi uache hiyo.
Ye Chinga. Njoo hapa usaini.
Usaini ndo nini?
Kuandika jina lako.
Basi andika hapo. Naitwa John Ali Sudi na Mengwa.
Joni, Joni, Joni. Sikia nikwambie kitu John Chinga. Naomba usinitanie. Nishakwambia njoo usaini.
Mimi siwezi kuandika kwa sababu sijasoma. Wewe niandikie.
Sikia nikwambie kitu. Leo nimeacha kufua kwa ajili ya kazi hii. Yaani leo operation hii itaendelea mpaka usiku, wewe na mambo wenzio leo wote pale lazima mtasaini tena kilazima.
Yaani wewe kana umeacha kufua kwa sababu umechoka, lakini usipate sababu nyingine bwana.
Sijachoka, nataka pale ukasaini.
Mimi siwezi kusaini kwa sababu sijui maana ya kusaini.
Joni, Joni.
Sasa sijasoma hata darasa moja, ni saini nini sasa?
Twende, twende ukasaini hivyo hivyo.
Ngoja wewe.
Nini?
Wewe siwa. Kama umeacha kufua, unaweza ukanipa mimi dusko kidogo. Mimi dobi mzuri. Nafuata mashuka, vitu vyote. Nipe tu hata dusko kidogo.
Sasa niandike nini?
Ukaandike jina lako.
Mimi sijasoma, hebu nielewe basi. Mbona unashindwa kunielewa?
John Chinga sema ngombe kama huwezi kujaandika pale, nataka leo utachola mpaka nashika mswaki tena.
Unataka ufanye nini sasa?
Ngoja kwanza, ngoja.
Na wewe nchi nisikiza kitu gani?
Kama huyu Chinga hataki kusaini, saini mimi hapo majina mawili matatu, mshahara wangu si utaongezeka
Wewe sikiliza ngombe kitu, wewe utasaini na huyu mwenzio atasaini.
Mimi siwezi kusaini bana. Wewe niandikie bana.
Nimekwambia utasaini wewe.
Nimekwambia naitwa John Ali Sudi na Mengwa. Wewe si uandike, mbona uelewi?
Kama huwezi kuandika na kuchora dole gumba unaweka
Uwezi ukanichola wewe. Yaani wewe unataka unichole ba? Wewe kwani kunichole mimi mwanamke?
Utaja mwenye kama mwanamke maana wewe.
Hebu acha mambo ya ajabu. Kwani kuchola sio nachola wanawake au?
kabisa yani.
Sasa atanichola vipi huyu?
Nishasema utasaini Chinga.
Ah, wewe huwezi kunichola wewe.
Wewe Joni, Joni, Joni.
Mimi sio mwanamke bwana, mimi sio mwanamke.
Joyce nichanganya tena kumuita mama.
Hapo tu unanionea. Sasa hapo yani unakuwa unanionea, yani unanichola kinguvu.
Chinga samahani, na kazi zangu Chinga, na kazi zangu usinicheleweshe nimesema.
Sasa unanichola ni mimi sio mwanamke bwana, nione huruma basi, mbona unakuwa una huruma?
Kwenda hapa.
Kwa hiyo ndo nafanyaje?
Weka dole gumba. Na wewe njoo.
Ngoja taratibu, ngoja kwanza sio. Ngoja kwanza. Ngoja basi kwanza.
Kwa hiyo nikiweka hapa ndo inakuwa sahihi.
Weka dole.
Nani kafika mara 28 hadi 30 hapa kwenda chooni?
Hivi wewe unanifanya mimi sina akili, si ndio hivyo? Nishasema kwamba umeingia chooni mara 20, utalipa 20,000. Usitake kubishana na mimi. Umenielewa Kombo?
Hamna shida.
Usiniharibie siku nakwambia.
Tutaonana mwisho wa mwezi.
Natia tiki hapa. Bwana Chinga pamoja na mke wake. Hawa walikuwa wanashindana kwenda chooni ili kunikomoa mimi, mama Mwanaidi. Mimi mama Mwanaidi sikomoloki, ila wamejikomoa wenyewe. Kwa hiyo wao watalipa pesa niliyomwambia Bwana Kombo, 20,000 kwa mwezi badala ya 10,000.
Makofi kwake Bwana Chinga. Safi sana Bwana Chinga. Umejitahidi sana, umekaribia karibia, umenikaribia. Lakini unatakiwa ukumbuke, nyie mlikuwa wawili, mimi niko peke yangu.
Sawa sawa.
Safi.
Mimi hiyo hela siwezi kulipa bana. Siwezi kulipa kwa sababu tangu siku ya kwanza tulivyokuja hapa sikulikuwa kuna mikataba. Na ule mkataba au kuonesha kama mtu ukiingia chooni mara nyingi unatakiwa uongezee hela. Hauna ngopa ndugu zangu. Ungetaka hayo tangu siku ya kwanza ungeandika tu. Mtu ukiingia chooni mara fulani unatakiwa utoe shilingi fulani, lakini mambo yale hayakuwepo. Sasa leo hii iweje sisi tutoe hela?
Kwa hiyo wewe unabishana na mimi. Hivi nikuulize swali, ulinichangia tofali au mfuko wa simenti katika nyumba hii? Sasa hili sio ombi, ila ni amri. Kama hutaki kukaa kwenye nyumba yangu, achia chumba changu niingize mtu mwingine.
Mimi siwezi kutoka. Siwezi kutoka kwa sababu mimi nimelipa kodi ya mwaka nzima. Hivi ni nani hapa anaweza kukubali kuacha chumba wakati yeye kalipia?
Hakuna
Hakuna mtu anaweza kufanya hivyo kwa sababu pesa ni ngumu. Watu wanatafuta pesa kwa jasho.
kabisa.
Kwa hiyo mimi siwezi kulipa bana.
Nishasema kwamba sio ombi, ni amri.
Tuendelee hapo
Naendelea. Kutokana nyinyi mmeonesha dharau na kunicheka mimi. Hamjaingia chooni mara nyingi, mmeingia chooni mara tatu. Kwa hiyo mtanilipa 10,000.
kabisa.
Na kitu kingine, choo changu kimejaa, nataka kuita nyonya choo ije nyonye choo. Kwa hiyo sio ombi ila ni amri, nataka itekelezwe. Natia tiki hapo.
Wewe mama, shimo liko chini kabisa ndugu yangu jamani.
Sawa kabisa.
Haya kuhusu.
Sasa basi tusikilizane. Kutokana na takwimu zilizopatikana, mie ndo nitakayepokea michango hiyo.
Nipe da.
Ngoja mama.
Hivi wewe unachezea mimi? Unachezea mimi? China sijaenda kuuza vitumbua mimi.
Kusoma.
Support ya.
Bwana Saki jana asubuhi hakuwepo. Lakini ulivyorudi usiku kunikomoa mimi mama Mwanaidi, umeingia chooni mara.
Hey! Mama, nakuonea aibu mama, usinitolee macho.
Kwa hiyo kutokana na hilo atalipa 15,000 badala ya 10,000.
Ni kweli lakini katika hizo mara 10 ulizozisema kweli nilikuwa naenda chooni lakini mara chache sana, zingine nilikuwa naenda kutema mate tu mama. Mate kichefuchefu we kiliniumaje? Umenikomoaje? Umenitendaje? Silipi. Haya, lakini nitalipa, nakuonea aibu.
Yaani kama ni hivyo, mimi silipi hiyo hela. Na mimi sijaona sababu ya kutufanya sisi tufike hapa leo asubuhi. Watu tumeacha mishemishe zetu tumekuja hapa. Hiyo hela mimi siwezi kulipa. Na kama kulipa, nitalipa nyinyi. Mimi siwezi kulipa.
Hebu kaa kwanza, kaa kwanza.
Mimi siwezi kulipa bwana.
Ehe, sasa kama huwezi kulipa wewe nakuja kubeba baiskeli utalipa.
Siwezi kulipa.
Na utalipa. Mimi Mwanaidi nimesema, na sasa hivi sina mjadala.
Watalipa wao bwana.
Ninachokitaka mimi, niye nimwambia 10,000, wewe nimekwambia 15,000, wewe nimesema 20,000, yule nimemwambia, na kama hajalipa nitajua mimi nitafanya nini. Sina mjadala tena.
Nakubebea stuli na kupelekea ndani, tutakatana humu humu.
Asante sana.
Nasemaje? Wewe nye.
Ehe, bora hata nilivyokuona bibi wewe. Mama anataka hela yake ya umeme.
Huh? Electricity bill?
Unasemaje?
Let me ask you a question. How can I pay electricity bill while I was paying for it? How?
Sikia nikwambie binti. Tena naomba unisikize kwa makini. Kama umezoea kuwatukana, yani kama umezoea kutukana ni huko huko. Umeelewa? Humu ndani watu hatutaki matusi Na watu hatutukanani, umenisikia? Hey.
Am I using abusive language here?
Hey, unaniambiaje?
Huh?
Tena dada nakuheshimu, unajua nakuheshimu. Mama! We mama!
Hey!
Njoo muone mpangaji wako. Mimi hapa nimemwambia nipe hela umeme, anakataa alafu anatukana mimi matusi yake.
Unamaanisha kwamba ndo hataki kulipa hiyo hela umeme au? Eh?
Just calm down, mama.
Yaani mimi nakudai bili yangu ya umeme unataka ukanichukulia auni, si ndio hivyo? Sasa nikwambie Tandale kote wananijua kwamba mimi Mwanaidi ni nani. Nenda kwa Tumbo kaulize, nenda kwa Mtogole kaulize, upo?
Okay, just listen to me carefully.
Mimi sijaja kudai leseni, nimekuja kudai bili yangu ya umeme. Hivi wewe mtoto nikufanye nini? Nikufanye nini mimi? Eh?
Okay, I got you. But still I stick in my decision that I can pay electricity bill again. Okay?
Tumeingiliwa na Wachina mwanangu. We mtoto! We mtoto wewe! Huko
Basi umelala wewe, mimi nataka la umeme.
Eh?
Nimetumwa la umeme na mama.
Hebu acha masiara yako. Hela umeme wakati jana tu mimi nimempa hela mama 10,000 jamani. Leo hii tena nadaiwa tena hela umeme mimi.
Nadhani ungekuwa umempa mimi singetumwa nije hapa kwako nije kuchukua hela.
Usitufanye sisi hatuna akili jamani. Sisi tuna akili zetu timamu. Msipende tu kukaa huko mkalikurupua jambo mkaja kwetu sisi kuja kutudai hela umeme. Mmetugeuza sisi benki au? Mimi hela jana nimelipa 10,000, leo hii inakuja nadaiwa tena hela umeme jamani.
Baba, mimi hilo halinihusu. Niambie hela mimi napata sipati.
Ah, kwa hiyo nyinyi mmeamua tu kukaa kwa kuwa nyinyi hamna hela mmelikurupua ili jambo ili mpate hela, si ndio? Ah, unataka 10,000 eh?
Ndio.
Ah, basi sawa. Sawa nakupa.
Sasa wewe si ndio mambo. Unaongea ongea tanta nyingi yanahusu nini?
Wewe unataka 10,000? Subiri sasa. Tulia nini? Huyo.
We baba, unataka kumfanya nini mwanangu?
Huyo hapa.
Eh?
Mjusi.
Hivi wewe unanifanya mimi sina akili eh? Sasa sikiliza itikadi yangu mimi Mwanaidi kama mbwai mbwai na sinywa maji Kenyanke kizwa vizuri.
Amna mama, mama ni mama atakiwa mfupi, mama ni Hii hapa.
Sasa leo kelele. Muache kazi yake baadaye. Na hiyo shoka hamna kumpa.
Tina, naomba simu yangu haina hata chaji.
Don't worry my dear, namalizia semester ya mwisho tu nakupatia simu.
Tina, sema wewe hata uelewi. Mwenzako nataka nitoke saizi, simu yangu haina chaji.
Asma, si nimekwambia namalizia semester ya mwisho nakupatia simu yako. Mbona unakuwa hivyo wewe? Una mengi vitu vidogo vidogo kweli yani.
Hebu nipe kwanza simu yangu.
Leo unadiriki kunipokonya mimi simu yako, eh? Nimekwambia namalizia semester ya mwisho, hata sijamaliza semester unanipokonya simu yako.
Sikiza nikwambie, kama unaona uchungu nunua ya kwako kila siku, sio kudandia dandia vitu vya watu.
Niwe na simu nisiwe na simu, haya yakuhusu. Kama utaniazima uniazimi basi.
Shika basi simu yangu hii.
Sasa mambo si ndio haya.
Jamani, mimi naona unanizingua. Tuache niende shughuli zangu, maana hata siwaelewi.
Hey, Asma. Guess what? Jana hapa ilitokea bonge la party.
Bonge la party?
Ushaanza uongo wako. Wewe si umwache aende kama anataka kuenda, maana huyu ana mind vitu vidogo vidogo kama nini. Mwache aende tuone tu atapata nini. Nenda.
Sasa uongo gani Queen? Yaani nikikwambia ni bonge la party mzani unajua ni naambia nini? Yaani hapa jana ilitokea issue ya maana.
Pati gani?
Si alikuja yule Mwanaidi?
Mwanaidi?
Mwanaidi mtoto wa bibi mkubwa hapa ndani.
Ehe.
Amekuja hapa, nataka hela umeme.
Hela umeme?
Si ndio hapo ushangae sasa.
Ngoja. Kwani sisi hela si tumetoa jana tu?
Nashangaa jana tumelipa 20,000 unajua. Alafu leo tena anakuja tena.
Wana matatizo gani?
Kwa hiyo katoa hela umeme.
Nani alipewa?
Yaani nitoe hela hivi hivi wakati jana nimetoa hela. Hamna kitu kama hicho. Sikulipa hela, yaani nilichofanyia nimewachezea bonge la mchezo.
We.
Sasa nilichokifanya ni nini? Yaani nimewapigia ngenge. Yaani nimewapigia ngenge ya maana. Nilikuwa nampigia ngenge yani mwenyewe hatari.
Hebu ngoja. Wale watu wenyewe mambo mbumbu ndugu yangu waliosoma hata darasa moja, umewapiga ngeni sasa imekuwaje?
Sasa unajua tena kuna na kipofu.
Unajua nini Feti? Good idea. Mimi nakukubali sana. Watu kama hao ni lazima wafanyie kitu kama hicho. Mtu anajua kabisa mimi hela umeme nimepewa jana. Leo tena unakuja kufanya nini?
Asa sikiliza, ilo hapo ilikuwa ni trailer. Sikiliza kwa mama mtu sasa. Kaja pale bi mkubwa naye anataka kuwaka, nikamtuliza, nikamwambia bi mkubwa calm down. Unajua eh? Amekuja pale nikamwambia bwana tulia. Alafu
Wewe dada, nisubiri hapo hapo nakwambia. Nikaangalie kama hujaenda kuacha mizigo yako. Maana nyinyi mchele wapi? Na nakwambia bahati yako. Leo wewe ungeenda kujaza mizigo yako kule, ningekuzoesha nakwambia kutumia hii mikono yako. Nini?
why are you touching my bag?
Nini? Yaani wewe kumbe kutukana zao na jambo la usi ndio eh? Jana umemtukana mama na Mwanaidi, leo unakuja kutukana mimi. Nakwambia hivi, hii mikenge iliyoingia leo, hii mikenge sio. Hii mikenge ya sio. Nakwambia kama kujaribu mama, ushajaribu nyingi. Sasa leo nataka uitumie.
Siwa.
Nini?
Unajua unatakiwa kuwa mstaarabu, sawa?
Nadhani ustaarabu ungekuwa unaujua wewe kule chooni usiku unakujaza mizigo yako, alafu mkizo mimi sio, mimi sio.
Ngoja, ngoja kwanza sio. Ngoja. Mbona humu ndani kila siku kelele haziishi? Yaani kila siku makelele makelele. Kelele za nini?
Si wewe pale matusi matusi yako tukana asubuhi asubuhi.
Ngoja, ngoja kwanza, ngoja. Mimi sitaki hiyo. Alafu inawezekana vipi kuanza pambano wakati mie refari sijafika kiwanjani? Sasa nasemaje? Nyinyi si mnawezana?
Ndio.
Kila mmoja anamweza mwenzake, si ndio? Ngoja. Bwana dawa yenu nyie ndogo tu. Sasa nasema sasa hivi ndio pambano linataka kuanza rasmi. Sawa? Ngoja. Sawa? Sasa huu uwanja ni mkubwa. Sasa pambano linaanza. Ngoja nipate starter kidogo. Anza kupambana.
Nakwambia huyo leo alikuwa nijue nataka nikufanye kazi. Leo ni.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza, sio ngoja. Mimi siko huko, nilikuwa na hatari. Sawa. Nyinyi watoto wa kike wote mnapigana kisa nini? Tatizo liko wapi?
Just listen to me careful, my brother.
Eh?
Unajua mimi nimetoka toilet, then anakuja tu hapa ananisimamisha simamisha bila sababu, nashindwa kumuelewa.
Ndio.
Alafu anaongea vitu ambavyo ni vya kipuuzi. Just look at her. Up and down.
Ngoja hapo vipi hapo?
And look at me. Is there a comparison between us?
Ndio nimekuelewa. Ndio nimekuelewa.
Unaona nakwambia vita na matusi.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Huyu mimi nitamuumiza huyu.
Ngoja, ngoja, ngoja sio. Taratibu. Mbona mimi namuelewa vizuri. Unajua utakiwi kuwa na muka. Ukiwa na pressure nakupa kitu kidogo. Binti wewe nenda, hamna shida. Nenda, nenda kule. Tatizo lako wewe liko wapi? Mbona huyu binti anaongea anatiririka vizuri? Taratibu tu. Kwa utulivu. Tatizo lako wewe wapi ambapo hujamuelewa huyu?
Sasa wewe kumuelewa maana tukiongea hapa mimi.
Kabisa. Unadhani?
Sasa anasema nini kama umuelewa kumbe?
Unafikiri? Yaani kabisa mie nimemuelewa. Huyu binti anaongea maneno matamu. Anakusifia wewe Siwa unajua kufua, unafua vizuri.
Ha?
Wewe mrembo, mtulivu. Tatizo lako liko wapi?
Oh. Kumbe yeye ni kubali kubali. Sasa mbege anabegi na Kiswahili mimi vile sielewi.
Mengine uje ndani nitakuelekeza.
Mimi uko siji, inatosha haya haya.
Kivipi sasa? Yaani unikute na majengo afu uchukue ukaoge kivipi?
Kwani kazi ya maji kufanya nini? Sikutumika.
Sasa ni ya kwako.
Hata kama.
Leo atakukotea hapo nitakurarua, unajua sitaki utani. Umenikuta na majengo unachukua kisa nini yani?
Kwani dada vipi?
Vipi kivipi yani?
Nirarue uone. Dasio! Dasio! Njoo!
Na tuwaogope, mmezoea sana kunichokoza chokoza.
Ngoja Dasio aje.
Nyie kama mmetumwa na mama yenu mwambieni hivi hapa mmefika sasa kwa taarifa yenu.
We dada, naomba tena ushike adabu yako. Kuchukua maji yako leo na kazi ingekuwa hela ingekuwaje?
Yaani tokeni huko.
Ha, Mwanaidi.
Eti tokeeni na
Mwanaidi beba maji kaoge. Kaoge maji, chukua maji kaoge. Sasa nakutaka wewe mwana kweli nifuate huku ndani.
Mimi ninakuelewa njangu, lakini sometime lazima uvumilie, lazima uishi kutokana na mazingira. Siwezi nikakataa mambo yaliyofanyika kwa sababu hii nyumba mimi naijua. Na kuomba njangu, vumilia tu.
Nimeshachoka. Kwanza kabisa nimechoka. Yaani kila siku maneno, kila siku maneno, mimi naondoka. Kwa bora niende nikakae kwa dada, alafu na wewe ukikaa ukichoka ukiona una uwezo sasa kupanga chumba, utafute chumba kingine, mimi utakuja kunichukua kwa dada. Lakini hapa sikai. Nimechoka na matusi ya watoto na mama yao. Kila siku mimi nawakosea nini hivyo? Kila siku wanatukana mimi hivi. Hapa sikai tena.
Naomba unisikilize kwa makini, tena kwa makini sana. Mimi sio kama sitaki kuhama hapa, wala sio kama sitaki kuondoka hapa, wala sio kama napenda wewe unapopata matatizo,
Unapenda, ungekuwa hujapenda, ungeshatafuta ufumbuzi siku zote. Kwani kila ukija hapa si unakutana na maneno? Kila ukija unakutana na maneno, natukanwa mimi kila siku. Una sababu gani? Una maana gani wewe kunyamaza kimya? Alafu ukija unalaumu mimi. Mbona huji hata siku moja ukasikia ugomvi na majirani wengine hata siku moja? Ni nyumba hii tu, wewe ujiulize hata siku moja.
ila ni lazima unielewe, kipato ninachopata ni kidogo, na hapa kodi ni bei ya chini. Sina hela ya kuweza kwenda sehemu nyingine na kwenda kulipa kodi.
Sasa mimi hapa sikai.
Labda nikuulize swali, wakati tunaanza maisha mimi na wewe, si ulisema uko tayari kuwa na mimi katika shida na raha?
Sasa kwani nimekataa? Mimi sijakataa na wala sijasema kama wewe ndio mbaya. Nimekwambia huyu mama mimi siwezi kuishi naye tena. Na watoto wake siwezi. Unataka waniue? Unataka waniue ndio ufurahi yani? Au unataka siku umekuja unarudi unakuta nimevunjwa vunjwa mwili mzima au ndio utafurahi? Kwani hutaki kunielewa? Mimi hapa sikai. Mimi hapa naondoka, sikai kabisa.
Yaani chakula cha leo kitamu. Yaani mke wangu unajua sana kupika yani. Ndio maana nakunembela sana.
Hata nikipata njaa kwa nini hatari. Hivi una wazimu eh? Yaani uje tu kwa watoto wanakula chakula na uvamie uanze kula. Inahusu?
Hivi kama nina njaa na chakula kipo mimi nifanye nini? Si nile? Ha?
Wewe chizi nini? Hivi umetumwa eh?
Nimetuma mimi kombola.
Mwaga hicho chakula kitupe.
Si mwagi na nakula.
Wewe mbuzi nini?
Mbuzi mwenyewe.
Naomba mwache.
Chinga chinga, ama mwambie mwanamke wako.
Naomba mwache. Hebu naomba mwache.
Na kwa tena unyamaze na wewe. Wewe mwache. Nyamaza huko kwa ulione vile. Koma kabisa nakwambia. Tena unambembeleza kitu gani? Unamtaka nini mwanamke?
Hey, halo.
Mimi sihitaji ugomvi no.
Hasa kitu gani unambembeleza? Naongea naye unambembeleza nini?
Mimi sihitaji matatizo, jaribu kuelewa basi.
Yaani baba kuniambia mimi yani acha unaambia mimi wewe mtu wache.
Nyie nitawalisha na njaa, unasikia?
Kula sasa, kula chakula naye, kula naye.
Susa sio swala bibi we. Chinga, kula ndio nikulishe. Shika kula.
Niache na wewe. Naomba unielewe, mimi siwezi.